Vumilia ni mtihani unapitia. Shida shetani atazuka ninakwambia. Mungu anasamehe na wewe samehe pia. Kama amekiri kosa sema sema. Hapana, hapana, hapana. Hivyo najaribu. Kashirikini kama mtumwa nakosa. Wakati hali hiyo kibinafsi ina nuru. Make some noise. Anasema sikubali bora niangamie, lakini anasema heri nivumilie. Wapi nitapata ajira? Na elimu yangu ndio kile mwenzangu na mie. Sasa utaishi kwenye mazingira, ukimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Mama toto we kazini kwangu kacheza na msaada wote bosi anaweza kupa. Alfajiri nayopata mama akalia, mtoto kalala vizuri kazini kwako kainuka. Kufika pale jirani amepoteza dira, akaingia kazini akaanza kueleza shida. Okay, bosi akamkubalia na pesa akampatia, kumbe tayari alikuwa ameshamzimia. Ili kumkoleza pesa akamuongeza, tukamwongeza ongeza. Mama kiangalia bado wacha nyumbani, bibi kubwa bado kweli ya kuitamani. Kama unakwelewa mapenzi siku hizi, nishajua tazamiwa yote matumizi, kabida kubali tena kipindi pingamizi. Tena kupita kipindi mapenzi yashaanza shamiri, huku Kabwela mimi sina nini wala hili. Bosi akaanza kupa safari nyingi za kikazi, ili nikiondoka kwa tumepasa mkandarasi. Hadi kufika hapa mimi sikuelewa, kama kuna picha ninayochezewa. Wafanyakazi wenzangu wakaja kunishtua, siku hizi waifu wangu bosi anamchukua. Watu wameuliza waifu niliisha, lakini wakachunguza nikaja hakikisha, nikamwambia mama toto nikimweleza bwana mkubwa atakuwa kizaza, atakuwa kizaza. Come on. Sura yangu ilipoanza kosa mwangaza, akaanza kufika kwa ajili ya kwanza. Hata muda mrefu haukuchukua, nikazidi changanyikiwa pale nilipogundua kwamba sisi wangu huwa waridi la maisha.
Kwenye mazingira yananitatanisha.
Vibes ya Advance TV.